Habari Kwanza ni nyumbani kwako ewe mfuatiliaji wetu unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Habari Kwanza. Kama bado haujasubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza, tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani siku zote jukumu letu Habari Kwanza ni kusogezea habari zote zilizojiri masaa 24. Ndio maana tunasema Habari Kwanza, habari kwa wakati. Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutinga katika hatua robo fainali na kupangiwa kumenyana na klabu ya Orlando Pirates kutoka huko South Africa, wajukuu wa Madiba hawa. Sasa katika hatua hii ya robo fainali kutakuwa na mechi mbili, yani home and away. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamepangiwa kucheza hapa nyumbani ikiwa ni mechi ya kwanza tarehe 17 Aprili, mechi itakayopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Kuelekea mechi hiyo, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally ameandika katika akaunti yake ya Instagram maneno yafuatayo. Ahmed Ally amesema ya kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limeturuhusu kuingiza mashabiki 60,000 katika mchezo wetu wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo dhidi ya Orlando utachezwa saa 1 usiku na tiketi za mchezo huo zimeanza kuuzwa kwa njia ya mtandao. Orlando atavuta pumzi ya watu 60,000. Tukumbuke kuwa timu kutoka South Africa zimekuwa zikisumbua sana klabu ya Simba. Hapo awali timu ya Kaizer Chiefs iliitoa Simba katika hatua hii ya robo fainali, lakini ikiwa ni kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika mechi ya awali iliyopigwa huko South Africa Simba alipata kipigo cha bao 4-0, na baadaye mechi ya marudiano iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba alipata ushindi wa bao 3-0 na kumfanya Kaizer Chiefs kutinga katika hatua ya nusu fainali. Hivyo mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Orlando Pirates itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa na dakika 90 ndio mwamuzi wa kweli atakayeamua kuelekea kutinga katika hatua ya nusu fainali. Tukumbuke pia mechi ya marudiano itapigwa huko South Africa, Johannesburg, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi Aprili mwaka 2022. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.